Nasema kwenye upande wa sekondari pia mmejipanga vipi katika kuinua sasa hichi kizazi kipya ambacho kinakwenda kutumia teknolojia ya akili mnemba?
Tunajitahidi kuweza kunani, tutaangalia program zipi ambazo tutazifanya hasa upande wa nani, labda primary school na hizi shule nyingine za chini, maana za level ya chini, ili nao wasibaki nyuma, nao wajue AI ni nini, wanajifunzaje. Unaona, twendeni maana na dunia inavyoenda, tusibaki tena au mbona wajui kitu, what is AI, AI ni kitu gani? Unaona, nao pia lazima wajifunze zile research zao ambazo wanazifanya waziconvert kwenye AI au artificial intelligence, kwa sababu kuna research nyingi hawa vijana wa chini wanazifanya, lakini tukiweza kuziconvert kwenye AI tutafanya vitu vikubwa sana. Kuna innovation nyingi sana ambazo ni nzuri sana.
Ndio.
Tukiweza kuziconvert kwenye AI nafikiri kama nchi tutasonga mbele sana.
Na mapokezi yakoje?
Ndio. Of course watu wengi wako tayari sana kujifunza hii AI, of course na wanafurahia kujifunza AI. Na ukiangalia sasa hivi research nyingi sana zina base kwenye AI. Hata za PhD hizi za master, ukienda huko vyuo vya nje watu wanaenda kusoma nje, lakini wanaambiwa lazimishwa lazima wafanye upande wa AI au artificial intelligence. Ndio ina maana hawawezi kuikimbia hii technology au hatuwezi kuikimbia.
Na okay. Kuna nadharia ambayo ipo kutokana na matumizi haya ya akili mnemba. Kuna wengine wanasema kwamba inashusha uwezo wa kutumia akili. Hebu kama wewe mtaalamu tuelekeze hapa vizuri.
Ndio. Actually haishushi upande labda wa kufikiria, labda mtu atakuwa atafikiria. Hapana, mimi nafikiri ndio inazidisha uwezo.
Yeah.
Inategemea utaitumiaje, lakini wewe kama utaitumia kwa lengo la kujifunza, labda kuna kitu fulani nimekwama, nataka nisaidie, unaenda pale unaangalia, kitu fulani labda sikifahamu, inaenda kukwambia kitu hichi kinahusiana na hichi na hichi na hichi, au kitu hichi kinahusiana na hichi na hichi na hichi.
Ndio.
Lakini kama mtu utaitumia vibaya, labda utaitumia labda kwa ajili ya kutaka kumdhalilisha mtu fulani, au uweke picha zake, huyu mtu anafanya hichi au anafanya hichi, of course hiyo inakuwa sio sahihi. Yeah, lakini kama mtu unautumia vizuri, of course itasaidia vijana na itaisaidia nchi pia kuweza kama nilivyoeleza, inasaidia kufanya vitu vingi, kutatua matatizo ya afya, kutatua matatizo ya kilimo na vitu vingine vingi, hata kwenye mabenki pia itasaidia. Kama nyie pia upande wa nani wa Wizara ya Habari itasaidia vitu vingi kusolve, kujua hizi taarifa ni za ukweli au sio za ukweli.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pia itasaidia kugenerate baadhi ya content.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo kuna vitu hata kutengeneza baadhi ya nani picha, video editing, audio editing. Kwa hiyo vitu vingi pia vitasaidia pia kujua kama nilivyosema, hii taarifa ya ukweli au sio ya ukweli, au video ya ukweli au sio ya ukweli. Kwa hiyo vitu vyote kutumia AI tunaenda kuvigundua.
Ndio.
Yeah.
Labda katika turudi kwenye upande wa elimu kwa matumizi ya wanafunzi. Sasa hivi wamekuwa wanatumia sana hizi tools za AI lakini bila kutumia akili zao.
Ndio.
Kitu kidogo labda amepewa homework, amepewa pengine assignment yoyote, anakwenda zake kwenye akili mnemba, anatumia ile moja kwa moja anapata majibu na kuleta katika labda ameweka kiwango kwa siku anatumia kwa muda gani mwanafunzi katika hizo tools ambazo mnazitengeneza.
Ya kiwango hatujaweka, lakini kama mtu ndo anatumia kama ulivyosema, mtu amepewa assignment, anaenda kwenye hizo ChatGPT, anauliza maswali yake, anapata majibu. Lakini kuna tools ambazo zinatumika kudetect kama huyu hii ni ameandika mwenyewe au hichi ametumia ChatGPT. Hizo tools zote zipo na tunashauri vyuo vyote, of course vyuo vingi wanazo hizo technology au hizo tool kwa kuangalia kama hii ni plagiarism au hii sio plagiarism, hii amefanya yeye au amefanya ChatGPT. Kwa hivyo hizo tools zipo na zinaangalia kama kweli huyu mtu amefanya mwenyewe au hajafanya mwenyewe. Sasa sijajua huko kwenye level ya chini, je, hizi tool wanazo? Na sidhani kama wanazo.
Nafikiri sifikiri kama zinatumika.
Kwa hiyo inahitajika kwanza kuzitambulisha na kuwatrain jinsi ya kuzitumia hizi tool kwa walimu ili watoto wasiwe moja kwa moja maaki wanaenda wanatumia hizi tool.
Yeah.
Yaani watumie tu kama ni msaada, kama kuwasaidia ya kabisa, mwisho wa siku anaendelea na uandishi wake.
Watumie kama ni msaada tu, alafu tena anaendelea na ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnavitengeneza au mmevitengeneza ambavyo vinaweza kuangalia kama huyu mtu ametumia akili mnemba moja kwa moja.
Ndio. Kabisa. Ndio, ndio.
Na je, labda kama nyinyi mnazitengeneza hizi, ametumia pengine katika kiwango kidogo tu, inakuwaje hapo?
Ya kuna percentage fulani ambayo inawekwa. Nafikiri kama ni 50%, kila chuo wanakuwa na nani zao. Yani requirements zao. Labda mtu mwingine anasema isizidi 15%. Mwingine anasema labda isizidi 20%.
Okay.
Mwingine labda atasema labda isizidi 30%.
Unaona, ikiwa hapo tu inakuwa haina shida. Hata mara nyingi pia walimu pia tunatumia of course hizo tool kwa ajili ya kupublish paper zetu, na zile journal wanaangalia pia zile percent, labda ikiwa 15% wanakuwa haina shida, wana accept, au 20% wana accept AI generated hizo.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo inategemea na journals na hizo taasisi wao wameweka nani vigezo gani kwa ajili ya ku accept hizi nani AI generated, yeah, content.
Sasa turudi kwa wataalamu. Pia kuna hili ambalo linasemekana kwamba AI inakuja kuchukua nafasi za ajira kwa upande wa binadamu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa mbeleni huku itatumika sana teknolojia, anamaanisha hizi akili mnemba.
Ndio, ndio.
Hili wataalamu mmeliangalia vipi kwenye upande wa ajira za vijana?
Actually AI haiji kuchukua nani za ajira za watu.
Ndio.
AI inakuja kama assist au msaada, kwa sababu AI haiwezi kufanya kila kitu yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima mtu awepo pale kuweza kuitumia hata baada ya data kuwa collected lazima aweze kunani kuitumia, haiwezi ikafanya tu yenyewe kama yenyewe.
Lazima mtu a collect data, ampe.
Kwa hiyo lazima daktari awepo pale, inakuwa kama inamsaidia sasa yeye daktari, sio kama ina replace daktari. Hapana, hapana, iko kwa ajili ya kumsaidia daktari. Kwa hiyo nafikiri watu wasiogope wakafikiri labda hii tool imekuja kuondosha ajira zao. Hapana, hii tool imekuja kama msaada, unaona, kwa ajili ya madaktari au kwa ajili ya kuangalia hayo masuala labda ya watu ya wizi labda kwenye mabenki na nini na nini, unaona eh? Kwa hiyo tool hii inakuja kama ni msaada wa kumsaidia binadamu. Kama tunavyojua binadamu saa nyingine pia anachoka, anafikiri mwisho anachoka, lakini tool hizi zinakuwa hazichoki.
Ndio.
Ya kwa hiyo mwisho wa siku zinaenda kumsaidia daktari au hizo kada nyingine, yeah.
Ndio. Kwa wewe unavyohisi mpaka sasa Tanzania imefikia hatua gani katika kutumia hizi akili mnemba?
Tuko hatua nzuri kama nilivyokuambia kwamba AI hizo policies zinaandaliwa na hizo regulations zinaandaliwa. Kwa maana tuko kwenye hatua nzuri sana. Baada ya hizo regulation, of course na research nyingi zishafanyika kama nilivyokuambia, na sisi pia tuna lab pale ya AI, na hiyo lab ya AI ni kwa nchi za zote za Kiafrika ambao wanazungumza Kiingereza.
Ndio.
Unaona, sio Tanzania peke yake wanaweza kuitumia hiyo lab yetu. Kwa nchi zote za Kiafrika ambao wanatumia Kiingereza wanaweza pia wakaja pale wakatumia hiyo nani lab yetu kwa ajili ya kurun hizo research zao.
Aha. Zinatumia Kiingereza.
Unaona hizo tafiti zao ambazo wanaenda kuzifanya, wanategemea kuzifanya.
Mm.
Kwa hiyo sio kwa Tanzania peke yake. Kwa hiyo ina maana hiki ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Unaona, ni tumepata, yani tunaweza kusema nini? Yani tumepata, tunaweza kusema faida, labda faida kubwa sana kama nchi kuweza kupewa kitu kama hicho, kama nyie lazima muwe nani nini muwe viongozi labda wa hizi nchi zote za Afrika ambazo wanatengeneza AI.
Mhm. Ah, ndio.
Kwa Tanzania tumepewa priority kubwa sana mpaka kuanzisha hiyo labu yetu, na labu hiyo iko nani chuo kikuu pale cha Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo pia ni vizuri pia hata serikali ikatusapoti baadhi pia kununua baadhi ya infrastructure nyingine, na pia of course sisi tunajitahidi pia kutafuta labda fund nyingine huku na huku na huku, ili mradi tu tuweze kuinua labu yetu na kama nchi tuweze kuwa kuitumia hiyo labu yetu, yeah.
Mm. Ndio. Mm.
Na research nyingi kama nilivyokuambia zimefanyika, kama hizo tool ambazo nimekuambia tumetengeneza, ina maana tuko vizuri na tuko vizuri sana, sio kidogo.
Mm.
Kama nafikiri kama wiki 3 zilizopita kuna minister wa Canada naye alikuja kutembelea labu yetu pale, akafurahi sana.
Ndio.
Kuna baadhi pia watu wa kutoka Canada wakafurahi sana vitu ambavyo tunavifanya pale. Nafikiri pia walikuja huku na Zanzibar, kuna taasisi fulani walikuja nafikiri ya kutembelea, yeah.
Mhm.